Kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha hapa nchini na kuharibu miundombinu ya barabara, hasa katika barabara zile ambazo huelekea mtoni. Wananchi na watumiaji wa barabara wamejikuta wakikumbwa na kadhia ya kusimama kwa muda wa masaa kadhaa ili maji yaweze kupita. Mandai TV imeshuhudia tukio hilo katika eneo la barabara ya Mto wa Mbu kuelekea Makuyuni katika eneo la Monduli, ambapo watumiaji wa barabara ya kawaida ya kwenda Mto wa Mbu hadi Makuyuni wamesimama kwa saa kadhaa kusubiri maji kupungua ili kupita, huku vijana wa eneo la karibu wakijipatia ajira za haraka. Katika eneo la Esilalei wilayani Monduli mkoani Arusha, vijana hao wamejipatia ajira kwa kusukuma magari, huku wakieleza kuwa magari madogo wanayasukuma kwa shilingi 5,000 na magari makubwa kwa shilingi 10,000. Kadhia hiyo imewakumba watumiaji wa barabara ambapo wamelazimika kukaa kwa masaa kadhaa ili maji yaweze kupungua. Nikiripotia Mandai TV kutoka hapa eneo la tukio, jina langu naitwa Mr. Kibaoni.
Yako ndani
Mzee, chukua hii video kabisa. Haya maji sio ya kawaida.
Ile saa 12. Mimi hapa nimeshindwa kuvua, naenda kufikia kule stendi ya Karatu. Unataka nikupe lift?
Naona umepita mbele ya kamera.
Ndio maana nimeamua ku
Una chochote cha kutuelezea kuhusu mafuriko?
Kikubwa tunataka tuseme tu tunamshukuru Mungu kwa riziki aliyotujalia siku ya leo.
Yeah.
Japokuwa ameongeza kidogo, ila tunasema tu asante.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Amen yo.
Ni kweli.
Ninayo nyumba ya milioni 50 sijui nini, siwezi ama. Kwa hiyo hii ni baraka.
Yeah.
Wewe nini ni wewe una shida gani wewe? Wewe ngusha dati wewe, ngusha dati hapo. Ngusha dati.
Kama una baskeli yako.
Anakimbia ni
Baskeli ni bomba.